Ninegua natĩĩka na nenyithia makĩria family ya Susu Sarah na the larger family ya Mbarire, our clergy, the Salvation Army, na atongoria othe matongoreretue ni chief wetu na arata na family aria magũkũ mũthĩ gũtũcakaithia mwĩaro. Bwana asifiwe. Ngethia ũguo ciarera rĩ. Bwana asifiwe. Asanti sana, ninacokia ngatho nĩ gũkava mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ kuona ũguo muothe mwaũka na namba nene gũka kwĩnũkia cũcũ Sarah, na nĩ twegua twakena ta family nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ mwe, na nĩ nona ũma atĩ cũcũ arai mũndũ wa andũ, na tugaga mũndũ ethikaga ndũĩ ai muokorwa cũcũ ndarai mũndũ wa andũ ndangi na andũ engi ũguo mũthĩ magĩũka kũmwĩnũkia. Cũcũ akua ena mĩaka 106, ti engi makinyaga vau. Twĩragwa Bible kuma mĩaka 70 nĩrĩo mũndũ ekaga atĩa ongagirirwa, na cũcũ arakinyire 106, na nĩ tũrendete cũcũ mũno twĩ ta family, tondu tani baba mũnjiari Njagwa Mbarire ai mũmwendu mũno, na koguo nambĩrĩrie gũkũ Kĩgumo gũkethia cũcũ nĩ kerĩtu kanini mũno, wana ndakwerewo ũrĩa kũrathiĩ. Na baba ai mwendu cũcũ undu ana ndũngĩamenyire ng'ina mũmũciari nũrĩkũ, tondu endete ang'inake othe wega biũ, na no waukaga gũkũ mũno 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 kuma twĩ andũ anini. Noguo mwerwa nĩ maitũ, na nĩ waria wega mũno kũveca na ũira wa cũcũ, nĩ atĩ baba rĩrĩa onire maũndũ makĩthũka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ augire no nginya agitĩre mami wake one gwa gũtũra. Na nginya nĩ ngũririkana baba akua, kĩndũ kĩa mbere mami mũnjiari atwĩrire twĩ ta family, especially nthaka aireri, amerire nĩrenda twĩte family ya mami Sarah Kĩgumo na tũmere matikamake. Ũguo Njagĩ ekire ai mũgũ nĩguo endaga, na twĩte tũkorwo na mbara nao nĩ mathiĩ na mbere gwĩkara mũgũnda-rĩ ũcio, tondũ ũcio nĩguo warĩ wendi wa mũthuri wake. So mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ wĩ vakuhĩ mũno natue, tondũ anani nanaga mwĩrĩtu mũgima na Ngai andathima, nĩ naugire no nginya nyitĩrĩre cũcũ guo anyitĩrĩrĩtwe nĩ baba. Na naũka na twaria nake na etĩkĩra nĩ mũtumĩre kanyomba kau navotire gũtuma vĩndĩ ĩyo, na ivinda rĩrĩ rĩothe araĩ mũkũrũ agakorwo ndarevota mĩaka mĩingĩ ma nĩnerire mayanko Kamau namwĩra nĩrenda ku make sure nĩnamenyerera cũcũ na nĩmwandĩkĩre mũndũ wa kũmũmenyagĩrĩra, tondu ongi arĩa magũrĩtwe mũciĩ ũyũ nĩ magĩte thĩna nene mũno ya kũmũmenyerera, na nĩenda kũmũcokeria ngatho muothe akagendo othe muothe ũguo mũvana, tondu ma nĩ mũranyitirĩre cũcũ mũno, anakorwo wa nũrakorwo warĩ mwana mũndũ wa wĩra, support yenyu ta family nĩ ĩramataga mana makĩria. Na ningĩenda mũvũrĩre atumia a mũciĩ ũyũ ngatho a mami akwa arĩa maranyitirĩre cũcũ, tũtaramamaga twĩna guoya tondu nĩ tũraici cũcũ nĩ ũramenyererwa. Na nginya arwara makamukinyia thibitarĩ, anko Kamau nĩke wamvũragĩra maita mengi, nĩke tũraragia nake we wa mweri wa mweri, na ũndũ wathiĩ na mbere cũcũ arwara tukamenya ũrĩa kũthiĩ thibitarĩ, tukamenya ũrĩa kũmenyererwa. Niĩ nĩenda gũcokia ngatho kwĩ family na ciana cia cũcũ, ma nĩ wendo ũcio mũronirie maitũ, tondu thikũ ino andu akũrũ rĩmwe nĩ marona ũru mwingi mũno mĩciĩ maturĩte ciana cia kũmamenyerera, nĩguo kana tiguo? Na ukweli ni kwamba gũti ũtagakũra, Ngai angĩkũrathima wĩikare mĩaka mĩingĩ, guti mwana ũtagakũra. Koguo menyerera mũciari waku ũtigwo na kĩrathimo.
Tondu wanawe muthenya umwe no kenda kumenyererwa ni kau winako kana tiguo. Riu nie ningienda kumacokeria ngatho cia mwanya ni support iyo. Uncle Kamau, special thanks to you, special thanks to you, tondu tiga riu urai mundu murume ma uramenyerere mamu waku na mwongia waku na atumia othe maguritwo muciĩ wa cucu Sarah. I want to say a special thank you from the bottom of my heart. Ciana tucucu twa muciĩ ũyũ wanatuo nĩ macokerie ngatho. Mwe nĩmwe mũraũkaga gũkethia cucu, mũgaũka mũkamtũmatheka, mũgakenanĩra nake. Thank you nĩ kũnyitĩrĩra cucu wenyu. So niĩ nĩngĩenda kuga cucu akiuga akue no ũrarĩre thĩna mũno nũndũ wa mũrimũ mũno mũno mũno. Cucu no ũrarĩre thĩna nginya akinya vandu tukiaria na anko tukauga riu gatukwira Ngai eke kwenda gwake tondu mwongi ũyũ nĩwonire ruo mũno. So niĩ ningĩenda also go take this opportunity njokerie mwanake cousin yakwa etagwa Dr. Nyaga wa Nyaga wa Mbarire, nake ũrocire cucu mĩeri amuiga thibitarĩ yake kũrĩa Kagio Kĩrĩnyaga ma na Dr. Nyaga ndatwĩtia nae ndururu muthenya naye ũmwe na wanake discharge cucu no atwĩri wana na mũbira mũciĩ mumenyei riu kĩrĩu kathiĩte varia mwico, koguo mumenyerere wega gwatuĩka nginya no atũmũcarĩrie gĩtanda ta iria cia thibitarĩ aranyinyaga ararĩcaga irio cia kũthĩwa ta kana na njokerie kana ka mwĩrĩtu wa niwe kũramenyagĩrĩra cucu akiuga akue ako. Thank you very much, my dear, you did a beautiful job. Augire gauke amenyerere cuwe tondu nĩ mũthomeru ndagĩtarĩ tuona ũcio nĩke wagĩrĩirwo kũmenyerera ndũĩ cucu. Thank you very much nĩ kwĩumĩria kũnyitĩrĩra cucu, we appreciate you. Rumbai nafasi ĩno nĩ recognize family ya Mbarire ĩrĩa ĩ gũkũ. Nĩngĩenda kũria a mami arĩa othe mathikĩte thĩinĩ wa family ya Mbarire, arĩa twĩtaga tata kana mami, ũkĩrai vau mũrĩ, rũgamai. Ti engĩ amwe ao nĩ athiĩu, engĩ nĩ marwarire, lakini maya ava nĩ mũramona ũguo maũkĩte, mavũrĩrei karũbĩ na mbugei karibuni sana, nĩ wega mũno. Mami wa Kanja tawa Mrs. Njero, thank you very very much. Nienda kuria cousins cionthe arĩa twĩtanaga cousins, ũkai ava, ũkai ava mbere please, ũkai ava mbere, tikwendaga kũthumbũra mami. Ũkai ava mbere arĩa mauma Nairobi, ũkai, nĩ monire agĩkĩri, nĩ monire arusi. Kujeni hapa mbele nyinyi nyote ambao munaita soso soso. Tutu ni tucucu twa Sara. Murona arai murathime. Aya othe murona. Ona tutirega kungana uguo ta family ya Mbarire. Cucu no atureta vamwe, Ngai wa moya murathime. Riu aya niona nkauga nĩ ma introduce ũmwe kwa ũmwe, mũtirona tukauma vo ũtukũ, lakini tutu nĩ tũcũcũ twa cucu Sara. Tutu tuothe na twauma wa kundu wa kundu na tutierigana mutikethekei bota gukinya umuthi kabanga muthenya wa guka guku turicanire kapuri tumenyane wega wana ciana cietu imenyane tondu avota kwithiria muvici uria wakwa ukite kuvikia mwana wenyu ukinathuka wari kana tiguo andu etu. So Ngai amurathime. Thank you for coming to give our a befitting send off. Gikiri is our senior. On behalf of cousins, please.
Mwĩaro nipĩtagwa Gĩkĩri wa Gacina na nĩndacokia ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ Gũka gũcerekea cũcũ wetu. Ithe tiguo? Ti kũrĩra, nĩ kwĩra. Nĩ tũronire kara na tũrera Ngai ĩka kwenda gwaku. Rĩrĩa tũronire nĩ arwarire mũno. Nĩ tũrokaga kũ ĩĩ.
Gĩkĩria athikire ndĩ keritu kanini mũno na kuu Gĩkũũ. Gĩkũũ no atĩ nĩ mwĩembu mũbũrĩre ikarũbĩ na nĩenda gũcokeria Gĩkĩri ngatho mwĩna mũthuri waku tondũ nĩ mbicĩ support ĩrĩa mũratũvecaga ndeto ino cia cũcũ vamwe na muothe wa mũndũ ũrutĩte kanyamu akavoya agauka gũkethia cũcũ mwigue mwe acokerie ngatho cia mwanya. Please have a seat and may God bless you. Nirenda kuvecana rambirambi cia my sisters airi umwe etagwa Karimi aciarĩtwe iri mai America nĩ matũmana rambirambi ciao othe. Ngai wa muoyo amũrathime nĩguo mauga. 1973 nina miaka nina ndai mũkinyua na mwaka but ndirikanaga kia mathiko ma ũma nĩ ũrĩa auka meka musafara wa na ndarama na bandi yao na kanitha ĩno nwaguo yatia Soso Sarah. So to want to appreciate the respect you have accorded to my grandmother. My grandfather was happy that you continue to support this family, and we are accorded to my grandmother today. May you feel appreciated. On behalf of the family, we say a big thank you. Nginauga wanani ningi wa Salvation Army. No ati cucu riu nginwa baba ai kichwa ngumu kidogo kanitha yake ndathie Anglikana ndise no anga mami ungitwira lakini nimbigucaga ni very close kwi kanitha ya tondu vau nivo kiumo kia muciĩ wa Mbarire na tondu ndici ndeto nyingi muno cia Mbarire neguo umuthi uguo augaga ni mwega na Sara ni mwega mbici undu umwe tu ngurite mbici wa uma uma ena kamucikiri niguo uma ena kamucikiri riu uma thina yake atwarite kamucikiri ungi amukethirie ni aguketheka riu angi agikauga Sara wanake no mwega riu akuroretie na no kuvitukire uma nthi riu aturaga kugwa niguo ndegucaga noyo story mbica ya uma Mbarire na ngacoka kwigua uria endete ciana ciake na no waukaga muciĩ gukethia mami na ciana iria ciaciarĩtwe mbere yakwa na athiũrũrũkaga gwĩ ciana ciake ciothe agĩikethagia na tondu ciai nyingĩ no akathiĩ ũrĩa akathiĩ ũrĩa wagĩkethagia mwana na.
Shukuru kwa sababu kupata naibu wa rais akisimama Kacheliba, hii Kenya mpya, ni mambo ya maajabu. Tutaandika katika historia zetu, naibu wa rais, kwamba siku moja, tarehe ya leo Ijumatano, naibu wa rais wa Kenya mzima amesimama Kacheliba Town. Nikupongeze naibu wa rais kwa sababu wewe ulipochukua ushukani tulianza kuona mwangaza katika Kacheliba hii. Naibu wa rais, I will not mince my words. Nilijaribu kutafuta yule jamaa ambaye tulimwambia aondoke. Alikuwa ananiuliza muko na kura ngapi? Aliniambia wewe ni nani? Alisema Kacheliba siitambui. Alikuja wakati wa campaign, after that akatupea kisogo. Lakini wewe mheshimiwa, mambo ambayo umeyataja, ile lami ya kutoka Kiwawa kwenda Lale, ni wewe ulisema lazima ianze. Naibu wa rais, nasema watu wa Kacheliba wasikie. Hii stima 85 transformers ya Kenya Power haikuja mpaka naibu wa rais alipochukua kiti akasema ianze kazi. Naibu wa rais, nakushukuru sana kwa sababu leo umekuja kuhakikisha stima moja ambayo wewe uliweka inawaka leo. Nashukuru kwa sababu leo umekuja ile barabara ya Kasai mpaka Ngatut umekuja kuwaambia. Nashukuru rais, naibu wa rais, kwa sababu wewe umechukua ile kiti ambayo Rais William Ruto alipochukua. Alipokuwa deputy president alikuja Kacheliba mara mbili. Na ninakuambia hawa watu, mimi na wewe moja kwa moja tutashikana kuhakikisha kwamba katika hii agenda ya 2027 hao watu wa Kacheliba ambao wanasemekana ni wachache, we have 54,000 voters now, lakini tumeregister 2027 tuko na zaidi ya 65,000 votes ya Kacheliba. Nataka nikuhakikishie na hao watu wa Kacheliba kwamba William Ruto atapata kura ya two term, kura zote. Wangapi wanasema two term? Ya mwisho, naibu wa rais, ninapokushukuru, kuna maombi. Unajua baba akija nyumbani, kwanza tayari umenipatia kazi hapa, hao watu wananiangalia sasa. Nilikuwa nafikiria nitahepa na wewe, lakini umenifunga. Lakini wewe ukishanifunga mimi sina budi, nitachukua ile agenda, nitabaki na hawa watu. Lakini kuna vitu viwili ambao ningependa kuomba, na sisi watu wa huku hatuombi sana, tunaogopa. Hatujawahi pata serikali ambayo tunaambia kitu, ilikuwa tukiwaona wanatupiga kiboko. Leo hata wanashangaa, yaani naibu wa rais anaweza kusikiza mjumbe? Mnashangaa? Sasa because tuko na naibu wa rais wetu, this is our deputy president. Ningependa kuomba hivi, kuna barabara inatoka hapa Kacheliba inaenda mpaka Kanyerus, mahali ambapo tunatoa chakula. 3 weeks iliyopita ulituma surveyors wakaiangalia kwa minajili ya kuweka lami. Mimi sina taswishi. Uliposema hii nimeona, uliposema ya Ngatut nimeona, umesema ya Loya nimeona. Hata hii naibu wa rais ututengenezee, utuwekee hii barabara
Hii ya kwenda pale boda.
Kanyerus pale boda 40 kilometers, kuna chakula mingi sana huko.
Naenda boda. Okay. Sawa.
Ukifanya hivyo hao watu ukirudi next time wamenona sana. Wangapi wanasema two term kwa hiyo? Two term kwa hiyo. Bas.
Asante. Thank you, mheshimiwa.
Tuko namaliza mheshimiwa, tuko na divisions tatu katika constituency hii. Ombolion, Alale na ingine hapa. Hii ya Nakuyen. 2020 mpaka saizi it has never been operationalized. Tuko na location nne. It is not operationalized. Tuko na sublocation 7. Mimi naomba wewe ulipoleta amani hapa tunakaa vizuri wakati ulikuwa interior. Hizo ndio ilikuwa imebaki. Mimi naomba ukipiga ile simu yako ya kawaida, hakika hawa divisions madio waje na sisi tusonge mbele.
Very good.
Bas.
So hiyo maneno next week wakati wanakuja watakuja na majibu ya new DOs na mambo ya new locations. Na hiyo barabara umesikia mheshimiwa amenifunga na hiyo barabara.
Thank you very much.
Niende nitafute ama niwachane naye? Niende nitafute? Muko serious? Kwa nini? Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Itasaidia wananchi. Wananchi wa two term. Wananchi wa two term. Wacha nione wale wanasema tujenge hiyo barabara. Bas. Gavana wetu wapi nduru ya Kachapin?
Asante naibu wa rais. Harambee! Harambee! Wapi salamu ya naibu wa rais aone amekaribishwa Kacheliba. Asante sana naibu wa rais, kwanza kwa kututembelea na pia kuja kulaunch stima hapa Longorkau ambaye pia itakuwa ina represent zile vijiji zingine 7. Sisi tumeshukuru sana kwa heshima hiyo umefanya, ukijua Kacheliba hii vile tulikuambia ni Kenya mpya ambaye 1970 ilitoka upande wa Uganda. Na tunashukuru tena naibu wa rais, ile kazi umekuja kufanya, tukijua juzi tumesherekea siku ya mashujaa na ile wababu zetu walipigania ni watu wetu kupata stima na kupata maendeleo. Si naibu wa rais amefanya mzuri kuleta stima hapa Kacheliba? Naibu wa rais, hapa West Pokot, kabla serikali hii yetu ichakuja, tulikuwa tunatumia 5 megawatts peke yake ya stima. Saa hii ni 25 megawatts West Pokot inatumia. Hiyo ni marudufu mara 5. Hiyo ni kuonyesha kwamba serikali hii inafanya kazi mzuri. Sisi West Pokot hapa, vile umetuona viongozi leo wote, wote tuko nyumba moja. Wale walikuwa wa KANU tuko nyumba moja. Wale wa KUP wako na sisi. Ukiona hapa Lonyangapuo, ukiona na Pkosing hapa, watu tuko nyumba moja. Sasa ni kung'ang'ania hapo hapo, hakuna pale pengine. Kuonyesha kura ya rais wetu kwa second term yake itakuwa 100%. Hebu muonyeshe tena two term. Two term. Ndugu yangu Lote amesema mengi kuomba ile mabarabara ya Kanyeris na ile wewe mwenyewe umesema ile ya kwenda Lale kwa sababu ilikwama pale Konyau, na umeongezea ingine ya Loya na ile ya Ngotut kwenda Kasei. Mimi najua singine sa sehemu zingine constituency zingine ziko, na tunajua hii serikali yetu vile ni ya kutenda na kusema hizo mabarabara yenye zilikwama sitamalizika. Yangu tu itakuwa tu ni moja, ili kura ya Mheshimiwa Rais Ruto ijae kabisa. Tumefanya utafiti, tumeona wale hawana kipande ni 150,000 kaunti hii, na najua juzi wamezindua kufanya registration kila mahali, lakini tunataka affirmative kidogo. Hiyo kura zote siende kwa debe ya nani? Si ndio? Si tumekubaliana ni two term? Si tumesema two term? Semeni two term tena. Kwa hivyo mimi sitaki kusema naibu wa rais, kwa sababu umesema hivi karibuni utatuita viongozi ya West Pokot tuseme yote ile iko, lakini tumeshukuru sana kwa hii safari yako umepanga na ukakuja West Pokot kwa sababu ya heshima ya wale walipigania uhuru, kuona kwamba maendeleo iendelee, pia tukiomboleza shujaa wetu ambaye alikuwa former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Asante sana, Mungu akubariki.
Makofi ya gavana wetu jameni.
Asanteni sana.
Thank you very much. For the other constituencies, Sigor, Kapenguria na which is the one, we South. Tukikutana next week tutaongea. I know kuna roads, kuna mambo mengi. But because of time for now, acha tusikie jambo ya dakika moja kutoka mbunge wa Pokot South, Mheshimiwa Pkosing. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma?
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya. Boss, tunataka tuseme tukiwa West Pokot Karibu sana nyumbani. Karibu sana nyumbani, Your Excellency Deputy President. Karibu Mheshimiwa Kindiki, Professor Abraham Kindiki, karibu nyumbani. Wewe sasa tumekuinaugurate, you are officially a Pokot from Kacheliba. Wangapi wanakubaliana tujue huyu muungwana awe yetu, awe yetu na aongee kwa niaba yetu? So jambo la kwanza ya Excellency, na tena tunasema vile wewe umeona West Pokot is two term zone katika Kenya hii. Ni two term. Mheshimiwa Ruto hapa ni two term, Your Excellency. Hiyo hakuna kuongea. That is a direct thing. So pelekee leo jioni, ambia hapa ni zone yake, hapa ni two term. Wangapi wanasema William Ruto two term? William Ruto two term? William Ruto two term. Ya pili, Your Excellency, sisi kama viongozi wa Kenya wa bunge, specifically parliament, and from this region, Your Excellency, we want to thank you in a special way. Labda hakuna mtu amekwambia hii maneno, lakini wacha leo nitoboe. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Wacha nikwambie Mheshimiwa Deputy President, tangu wewe ulipoungana na Mheshimiwa Rais, tangu wewe uliungana na Mheshimiwa Rais ya Kenya, sisi tumeona kama viongozi wa Kenya, hata president mwenyewe amepata amani ya kutengeneza Kenya, Your Excellency. Amepata amani. Asante sana Deputy President kwa kupatia president yetu peace of mind ndio afikirie mambo ya uchumi ya Kenya. Ona vile vile, Your Excellency, Mheshimiwa Ruto ameleta uchumi ya Kenya iko stable sahi. From exchange rate 160 ameleta to 129. Sasa leo unasikia yeye. Mafuta imekuwa stable, karibu inakuwa irrational. Wewe ukaleta hiyo mafuta na kupatia peace of mind, ametengeneza mafuta mpaka imekuwa stable katika Kenya hii sasa. Bei ya chakula iko chini. Na ni Mheshimiwa Ruto ndiye ametengeneza hiyo maneno. Tulipoteza almost 2 years. Ile jamaa mwingine alitufanya vibaya sana. Alifanya vibaya sana kichwa ya president mpaka tukaribu tunapoteza 2 years. Ona wewe ile umeleta. Kenya imekuwa stable na uchumi iko sawa, ndio umetangaza mabarabara. Pigieni makofi huyu muungwana Professor Kindiki jameni. Ni kweli ama si kweli? Tena Your Excellency, sisi unaona tuko na uoga sana, tunaangalia mountain. Tunaangalia mountain, it was almost erupting. Ile mwingine karibu anafanya Kenya, Mount Kenya karibu erupt. Wewe when you became deputy president mpaka sasa hii umetuliza Mount Kenya, imekuwa kama Kenya ingine ya Kapenguria hii. Wewe umetuliza, Your Excellency. Watu wanasema oh, Mheshimiwa Kindiki ako na sauti kama ya mwanamke, ako na soprano, ako na nini. Hatumeshi mtu kwa sauti, Your Excellency. Tunamesha mtu kwa kazi. Na ile vile umefanya Mount Kenya na kufanya president yetu wawe hata sisi tunasema wewe ni two term. Two term. Two term. Professor Kindiki two term. President Ruto two term. Because almost Mount Kenya was almost going. Sahi Mount Kenya iko aje? Iko aje? Iko aje? Stable, ni kama Kenya nyingine hii. Na wewe umeleta karibu hao watu watorokeshe Mount Kenya. Na sisi ndio naona, Your Excellency, juzi tumefanya kazi mzuri na wewe ulikuwa chairman ya hiyo burial. It was number one. Hakuna mtu amefanya kazi kama hiyo, Professor Kindiki. Tunashukuru wewe from Pokot. Alafu sina naona wengine wanataka kuleta ukabila huko huko huko. Utaenda kunyorosha hiyo mkabila huyo mwenye aliongea mbaya juzi. Enda ukifika Nairobi hiyo jamaa, tengeneza hiyo jamaa. Hakuna mtu anaongelesha mtu ambaye ameaga. Anaongea vibaya. Shinde kwa jina Yesu. Shinde kwa jina Yesu. Si unajua vile huyo jamaa mwingine aliongea vibaya? Aliongea vibaya. Aliongea vibaya. Sinaambia Professor Kindiki, wenda tuliza hiyo mtu. Na huyo mtu atolewe kwa kazi zingine. Finally, ya mwisho, wanasemanga kwa lugha ya Kiswahili na ni wahenga Professor Kindiki alisema. Alisema mgeni njoo, mgeni njoo.